Jeshi la Magereza nchini Tanzania lafikiria kuanza kuwalipa mshahara wafungwa waliopo katika magereza mbalimbali hapa nchini. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Kamishna Jenerali wa Magereza nchini Tanzania, Meja Jenerali Suleiman Mzee, amesema magereza nchini Tanzania ina mpango wa kuanza kuwalipa mshahara wafungwa ili wakitoka gerezani waweze kujikimu kiuchumi. Aidha, Meja Jenerali Suleiman Mzee amesema kwamba, hapa namnukuu, tumeshaanza kupata matunda ya kazi zao. Tumeanzisha vitega uchumi vingi kila gereza nchini Tanzania na tunakoenda tutaanza kuwalipa mshahara. Hii itasaidia pindi watakapotoka gerezani watakuwa na kiasi cha fedha kuanzia maisha. Kuhusu wanaotoka gerezani kisha kujihusisha na matukio ya uhalifu baada ya kutoka gerezani, amesema kwamba mara nyingi inatokana na jamii inayomzunguka kuwa ile ile iliyosababisha akafanya makosa ya awali. Jamii inatakiwa kubadilika na kuwapokea vizuri watu wanaotoka gerezani. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.